Wakati tunaingia madarakani, tuliambiwa Tanzania kuingia kwenye uchumi wa kati mpaka zaidi ya mwaka 2025. Tumeingia mwaka 2020. Kutoka nchi maskini kwenda kwenye nchi ya uchumi wa kati. Ninawaeleza ndugu zangu wa Karatu, Tanzania tuna uwezo, kwa sababu Tanzania ni tajiri, ila fedha nyingi na mali nyingi za Watanzania zilikuwa zinaliwa na mafisadi. Mimi nimeamua kulala na mafisadi katika kipindi changu cha maisha yote, na mifano mingi mnaiona. Hata Tanzanite Arusha hapa ilikuwa inaibiwa tu, nikajenga ukuta. Leo mnawaona mpaka wakina Moleri wa Masai wanakuwa mabilionea katika nchi yao. Tunataka Tanzania iwe na mabilionea mengi. Ninataka Karatu iwe na mabilionea mengi. Na ndiyo maana wakati wa corona niliwaomba Watanzania, na nawashukuru sana viongozi wa dini, kwamba tuombe tumtangulize Mungu. Wakati wenzetu wanatoka wa vyama vingine wakitoka bungeni kwa kuhofia maisha yao, sisi tulisimama na kuendelea kumuomba Mungu, kwa sababu nilijua mji wa Karatu ukikosa watalii wakaacha kuja, maisha yanakuwa mabaya. Nasema uongo? Nilijua wananchi wa Karatu ni wafanyabiashara, wanafanya biashara ya ngano, biashara ya vitunguu. Ukiwa umefungiwa chumbani, utauza vitunguu vyako, utauza mahindi yako, utaendesha bodaboda yako, utaendesha lori lako, utawapeleka watalii kwenye milima. Nasema uongo ndugu zangu? Utaenda hata kufunga ndoa na mwanamke ambaye hujui labda ana corona, akipiga chafya kwenye altari unamwacha? Au utaenda kufunga ndoa na mwanaume ambaye humjui, akikohoa kidogo unamwacha? Hawa wapinzani walitaka kutupeleka huko. Kuna neno la Kimburu wanaliita lockdown. Tuliambiwa tuwekewe lockdown. Ukishawekewa lockdown, maana yake unafunga midomo, unafunga pua, hakuna kutoka. Ukiwa na ng'ombe wako huwezi kwenda kumchunga, ukiwa na mashamba yako ya mpunga huendi kuvuna, kila kitu lockdown. Mjiulize ndugu zangu, Karatu hii uiwekee lockdown, Tanzania yote uiweke lockdown, tuko watu milioni 60, tungekuwa tunaishi leo? Lakini wapinzani wetu baada ya kuhubiriwa walitaka tufanye hivyo, na ndiyo maana bunge wakati linaendelea, wakati tunatengeneza bajeti kwa ajili ya wananchi hao maskini, walitoka nje. Walijali maisha yao sana kuliko maisha ya wanakaratu. Walijali maisha yao sana kuliko maisha ya Watanzania wengine. Tunamshukuru Mungu kwamba alitusikia Watanzania tulipoamua kumuomba na kumlilia. Mumshangilie Mungu kwa upendo mkubwa aliotoa kwa wananchi. Mungu oye! Kwa hiyo tuendelee ndugu zangu kusimama pamoja, kwa sababu wenzetu walitaka kutupeleka kubaya. Na katika nchi, nataka niwaambie, katika uongozi, usipokuwa mtu na msimamo, unawapeleka pabaya watu wako. Tanzania tulipata uhuru, hatukutaka mimi chini ya uongozi wangu tuanze kupangiwa cha kufanya. Nilisimama na ninyi kwa sababu nilijua ningetangaza nchi nzima lockdown, watu wengi wangepoteza maisha. Mimi ni sadaka yenu. Ukishaiweka nchi lockdown, maana yake umeua uchumi. Na walitaka saa nyingine tuanze kuomba mikopo. Nikazungumza kwamba sisi mikopo hapana, mtupe granti kwa sababu tuna ugonjwa. Hawakutoa hata senti 5. Na ndiyo maana nataka niwaeleze ndugu zangu wa Karatu, Si wapinzani wote ni wabaya, lakini wapinzani wengi ni wabaya. Na mimi nimeshatoa mifano ya wapinzani wazuri. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alikuwa mgombea mwenzangu kwenye urais mwaka 2015, Mama Anna Mghimwa. Kwenye kampeni yake alihubiri amani, hakuhubiri watu waandamani. Kwenye kampeni yake ya urais akiwa mgombea wa chama cha ACT alihubiri umoja na upendo, kwa sababu kuna maisha baada ya kampeni, kuna maisha baada ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi nikamchukua kutoka chama kingine nikamweka akawa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kuna Profesa Mkumbo naye alikuwa chama kingine, nikamteua akawa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Na ndiyo maana nimesimama hapa Karatu nikimpongeza sana Dr. Willibrod Slaa kwa sababu aliwapenda wana Karatu, hakutoka bungeni. Wakati wa bajeti aliweka argument yake ili kusudi tupate. Karatu oye! Ndiyo maana katika haya yaliyotokea hapa tumepeleka umeme vijiji 47. Tumeyafanya haya yote licha ya kwamba mlichagua mbunge kutoka chama kingine. Tumefanya hayo yote licha ya kwamba mbunge wenu alikuwa akipinga kupitisha bajeti ya serikali. Na tumefanya hayo yote licha ya kwamba mbunge wenu alikuwa mara kwa mara anagoma kuingia bungeni. Karatu oye! Sikuja kumchongea, nimekuja kueleza ukweli. Na ukweli utabaki kuwa ukweli kwa sababu na ninyi ni mashahidi. Ndiyo maana ndugu zangu wa Karatu nimesimama hapa kuwaomba sana, kuwaomba sana. Kama mmekaa kule kwingine kwa miaka 25, naomba mjaribu kuja CCM miaka 5 tu, halafu muje mniulize. Miaka 5 mnijaribu haya ninayoyasema. Tuna mgombea wetu hapa tumemteua, alikuwa mjumbe wa NEC, ndugu Daniel, ni mkulima mwenzenu, analima vitunguu. Nasikia sasa hivi anapigwa vita, wanasema hana digrii. Ninyi watu wa Karatu wote mna digrii? Ninawauliza, watu wa Karatu wote mna digrii? Anasema hana digrii. Mimi huyu ndiye nayemtaka ambaye hana digrii. Ninamtaka Daniel, ndugu zangu. Ninahitaji mbunge atakayewatetea watu. Ninahitaji mbunge atakayesemea shida za watu. Ninahitaji mbunge atakayekuwa kiunganisho kati ya serikali na watu wa maisha ya chini. Nileteni Daniel, ndugu zangu. Nileteni Daniel. Karatu, nileteni Daniel. Ninawaomba wana Chadema, ninawaomba wana CCM, ninawaomba wana CUF, ninawaomba watu wa vyama vyote. Karatu tuache tofauti zetu. Tunahitaji maendeleo zaidi kuliko chama. Muniletee Daniel. Kueleza shida za watu mpaka uwe na digrii. Kueleza kwamba tunahitaji kiwanda cha vitunguu mpaka uwe na digrii. Kueleza kwamba tunahitaji barabara ya kuunganisha Karatu Namburu iwe ya lami, unahitaji digrii. Karatu oye! Karatu oye! Tuna wabunge wa CCM na sisi CCM, chama cha CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi, wafugaji na wavuvi. Mtu kuwa mbunge au diwani, qualification sio kuwa na degree. Kazi hizi ni utumishi. Tuna wachungaji wengi, tuna mashehe wengi, tuna maaskofu wengi, hawana degree, lakini wanatuhubiri vizuri kusudi twende mbinguni. Tuna baba zetu na mama zetu wengi hawana degree, lakini wanatunza vizuri watoto wetu na kuwalisha na kufanya kazi nzuri. Ninaomba Karatu mniletee huyu mwenye hana degree, ninamuhitaji. Ninamuhitaji Daniel ambaye hana degree. Mkinifanizia hilo, ndugu zangu wa Karatu, hamtajuta. Ninawapenda sana. Karatu iko kwenye moyo wangu. Karatu ninaipenda. Nisingeweza kumteua mwana Karatu kwenda kumpa nchi 9 za Ulaya aziwakilishe kwa niaba yangu. Nisingeweza. Lakini ni kwa sababu nilimuona ni chombo mahususi kwa Karatu na taifa hili. Na huyu Danieli hajui kujieleza, hana maneno mengi sana. Bwana anakuwa na maneno mengi, anatafuta mwanamke wa kuoa. Wenye maneno mengi ndio mnawajua. Atakwambia mimi nikikuoa nyumbani kuna ng'ombe, utakuwa unalala kwenye shuka, utakuwa unafanya nini? Huyu ni mtu wa vitendo. Ndiyo maana alipita kuwa mjumbe wa neki. Ndiyo maana tumemleta. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati kuu na mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa neki. Ninamfahamu kwa undani kwa kutumia vyombo vyangu kwamba Karatu, kama mnataka mabadiliko, mleteni Daniel.